Ndicho hicho hicho ambacho huwa anakifanya na kinatupa matokeo na ndio kimetupa medali zote ambazo tunakaribia kwenda kuzichukua.
Ya, sasa okay, kaka Jimmy umezungumza vizuri sana.
Tulia.
Tunachokizungumzia hapa ni sio kumlaumu kocha. Sawa, sio kumlaumu kocha.
Na maana umesema hapa unaisifia Simba
Tunaangalia
Ni style ya uchezaji kwenye
wanatumia France
style ya kucheza.
mafullbacks.
vizuri.
Yes.
Sababu mafullbacks wanashambulia.
Ndio nakwambia hivi, staili hii ndio tumecheza siku zote, kwa nini hajasifia kama zote?
Na subiri kwanza, kuna kitu kimoja hapa. Elbo kama usijia kwenye mic.
Wewe unasifia una nini?
Jana Elbo alikuwa wakati naangalia game, kuna kitu kimoja alinigusia na mimi nilimsupport na ndicho ambacho kaenda kutokea. Alisema kwa namna ambavyo game inaenda, Nabi anaweza akajilipua Kibwana na labda akamsqueeze nani akamtoa kule upande wa kulia, kwa maana kwamba Dickson Job akimuingiza Lomalisa na Juma Shabani wanaweza akawa wanaacha mashimo makubwa nyuma na jamaa wanaweza kawatumia, na ndio kitu ambacho kaenda kutokea kwenye bao la pili.
Ambayo mwanzo yalikuwa yameshaachwa kama unakumbuka, mapema kabisa. Djigui Diarra alifanya kazi mara mbili ya beki wa kati na beki wa kushoto.
Kwenye mashimo yao.
Yaani kazi ambayo itakiwa ifanywe na beki wa kati au kiungo wa chini, beki wa kushoto aliifanya mara mbili Diarra. Maana yake hiyo timu ilikuwa hatari, walikuwa hatari. Kuna mipira ambayo alikuwa anapiga wakati ambao imefika kwa golikipa wa USM Alger, yule golikipa alikuwa na akili kubwa ya kwamba akili ya wachezaji wa Yanga sasa hivi wanaondoa timu. Alikuwa anapiga mpira mmoja tu, ezo uende pembeni kwa winga au mkute kiungo namba 10 wa USM Alger hana mtu wakati huo. Bangala anakuwa amesogea, mabeki wa katikati wanakuwa wameenda kuziba kwa Kibwana na upande wa Dickson Job. Hapa katikati kunakuwa na shimo. Wakati wanaanza kurudi, winga anakuwa na nafasi na winga mwingine anakuwa na nafasi. Manake wanarudi kukaba space watu wa Yanga, lakini one against one wanamudu, ndio kitu ambacho kilikuwa kinakuja kuadhibu. Lakini pia Kibwana mipira miwili ya yeye akiwa peke yake imepigwa counter attack, aliokoa mipira miwili. Manake angekuwepo Lomalisa, angekuwepo Juma Shabani, ni watu wa kwenda mbele na kuacha bado hayo mashimo ambayo tunayazungumzia haya. Je, timu ilikuwa salama kwa kiasi gani? Ndicho ambacho Mwalimu Nabi unagundua dakika 45 zote kacheza kwa mateso ya matamanio ya kufanya sabu za haraka baada ya kuona mpango wa kwanza haukubali, lakini alivyomsoma mpinzani ndio kitu pekee nilichompongeza Nabi kwamba kuna athari zaidi za mimi kufanya mabadiliko ya haraka, na eneo pekee la kufanya mabadiliko lilikuwa kwenye hizo nafasi mbili za pembeni pamoja na kiungo namba 10 ambaye ni Aziz Ki, bado hakuonekana na effect za moja kwa moja kwa mpinzani. Je, angefanya hizo sabu tatu kama alivyozoea mpinzani kama USM Alger, Yanga angekuwa salama? Kwa mifano hiyo ya mipira miwili ya Diarra na mipira miwili ya nani? Ya Kibwana ambayo ilikuwa inamkuta winga yuko peke yake. Je, angekuwa salama? Bado ni maswali ambayo yasingekuwa na majibu. Ndio maana mimi kwenye engo hiyo nikampongeza Nabi kwamba ana mazoea ya kufanya hivyo, lakini kwa mchezo wa jana aliiona hatari zaidi, angefanya hivyo mapema kuliko ambavyo sisi kwa nje tuliona.
Yes bwana, tutakuja kutazama kama Yanga wana nafasi ya kufanya comeback. Mulha mtoto wa Okwi yuko hapa ndani, tutakuja kusikia pia Arbogasti na wana Yanga wao wenyewe kama wanaona kuna uwezekano wa kupindua haya matokeo, lakini pia kupitia ujumbe.